Hey, yo, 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 boy, Lukateza Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Watanzania, niliwaahidi kwamba kuna jambo zito sana la Roma Mkatoliki. Na ni kwa nini Roma Mkatoliki yuko Marekani? Roma naweza nikamwita ni snitch anayeisaliti nchi. Roma Mkatoliki yuko Marekani kwa sababu ni mkimbizi tayari, na ndio maana walivyotoa nyimbo yao eti kaka tuchati, kaka tuchati, eti nilikata tiketi eti corona ndio ikaniangusha kurudi Tanzania. Roma hawezi kurudi Tanzania. Roma kashaenda kuoana na Mange Kimambi. Unanisikia lakini?
Yeah.
So Roma amesafirishwa na masinichi ambao wanaisinichi serikali, wakina Mbowe, wakina Zitto Kabwe na wengine. Kwa hiyo amemsafirisha awe mkimbizi Marekani. Kwa hiyo anapochiti kwamba eti oh, nilikata tiketi si corona si mbona kocha wa Yanga amerudi? Jamani, kocha wa Yanga anakaa wapi? Si Ubelgiji? Si amerudi? So Roma sio mwanaharakati, mtoe kwenye listi ya wanaharakati kwa sababu ni mtu anayetumika kuizalilisha taifa na kuzalisha wazee wetu. Kwanza nikianza nikisema kwamba Roma alianza na Chadema pamoja na kina Mzee Lowassa. Mzee Lowassa babangu alivyorudi CCM, Roma akatoa nyimbo anasema huyu mamvi ametuzalilisha. Uwezo ukamtukana mzee mzima kama ule umri wa babako, haiwezekani. Uwezo ukamtukana mzee Lowassa unamuita mamvi. Imetoka pale, kuna kipindi wanafanya hii fiesta ya Clouds 2018, tukakutana kwa Mr. Titachi pale Sinza, hatujalipwa miezi 6. Mimi nikapiga kelele nikiwa Mtwara kwenye Wasafi Festival ya Mtwara tulivyoanza mara kwanza, nikawatetea wakalipwa, walikuwa hawajalipwa mikoa 6 Roma na aka kenzia kafupi kama nini nani kalosta nani aka Stamina mfupi kama kiazi. Unaona, wakanilalamikia mimi nikapiga kelele wakalipwa hela. Ilikuwa ndio inafuata Fiesta ya Arusha kama mnakumbukumbu vizuri. Baadaye wamekuja kutoa nyimbo, kama mnafuatilia vizuri, wanasema hivi eti mlisema marehemu anawapa umaskini, mbona kafariki bado nyinyi ni maskini? Unaona walivyo masinichi. Yaani Roma na Stamina, angalia, wamemtukana mzee Lowassa, alafu anarudi tena wanamsifia Ruge Mutahaba. Ila leo nasema Ruge Mutahaba, pumzika kwa amani. Wanamsifia tena eti mlisema marehemu anasababisha umaskini. Si nini? Wametokapo wametoa nyimbo eti wanasema kwamba eti mzee Magufuli Kambonji. Kambonji yuko Chato. Hivi ukimwangalia Roma kwa akili timamu, unawezaje kuwa unawatukana watu wazima ambao ni umri wa babako mzazi? Unatumika kijinga. Nikiwaambia wadogo zangu hapa, kwanza anaposema mzee Magufuli alimbonji akakimbilia Chato eti wakati wa corona. Chato ni Geita. Geita ilikuwa ni wilaya ya Mwanza, imekuwa ni mkoa. Kila mkoa hapa Tanzania kila mkoa kuna ikulu. Ukienda Moshi kuna ikulu. Si mnaelewa hicho kitu? Morogoro pale ukipanda juu kule milimani kule kuna ikulu. Mbeya kuna ikulu ndogo. Sasa hivi Magufuli kaihamisha ikulu kwamba ikulu kubwa iko Dodoma. Hii ya Dar es Salaam ndio imebaki, akija Dar ndo anafanyia kazi. Ulishawahi kumuona rais anafanyia kazi hotelini?
Ulishawahi kuona hivyo vitu? Kwa hiyo hawa ni wasanii, ni wapumbavu, wanatumika kijinga na haya majizi mafisadi. Unafikia hatua ya kusema eti Magufuli kambonji kakimbilia Chato. Kakimbilia Chato vipi? Chato kama nilivyowaambia, Chato ni mkoa wa Geita. Mpaka sasa hivi kuna majinga anazungukaga mitaani anasema kajenga hadi airport kwao. Ile airport kuweko pale haijajengwa na Magufuli, imejengwa na serikali, kwa sababu kuna ndege zinatoka Rwanda, zinatoka Burundi, zinatoka wapi. Ndio namna ya kukuza uchumi wa nchi. Leo unatumika kwenye mziki kuzalilisha watu wazima wakati wanatengeneza, kwa sababu Chato nani Geita ilikuwa wilaya, sasa imekuwa ni mkoa, sasa inatanuka ili wananchi wawekeze kiuchumi. Wewe unatumika kijinga, unaanza kusema eti mzee Alimbonji akakimbilia Chato. Ushaelewa vizuri? Sasa nawaulize hivi waandishi wa habari na Watanzania wote, Roma ameenda Marekani kabla hata ya corona haijaivamia Tanzania. Mmesikia kuna show yote kaipiga huko New York? Hakuna. Na ndio haya masanii yanakuwaga masinichi, yanatangaza kwamba tumetoka kimataifa, tunajulikana kimataifa, wakati hayajulikani. Na ndio maana nafikia hatua ya kuidanganya nchi kwamba eti mimi ni korona imenizuia kurudi Tanzania. Kila siku naambia hakuna mziki wa Tanzania umeenda kimataifa. Huyo Roma toka amekanyaga Marekani kama mkimbizi, mbona hatujakuona unapiga show sehemu yote na wazungu waliokutorosha hapa kusaliti taifa lako? Kwa nini hao wazungu hawajampa show kabla hata ya corona? Anazurura tu kama mkimbizi kule, yuko na Mange Kimambi. Kwa hiyo ninachowaambia kwamba Watanzania kuanzia leo mjue Roma ni mkimbizi, na ni mkimbizi ambaye hawezi kurudi Tanzania, na anaizalilisha taifa, amelisaliti taifa, na wala sio mwana hip hop, mwanaharakati. Mwanaharakati lazima uitetee taifa lako. Huwezi wewe leo unatukana viongozi, unatumika, unatukana viongozi, unatukana. Hawa wazee ni baba zetu, hao wote wakina Lowassa, si wakina Sumai, wakina nani, oh, ni baba zetu ujue. Mimi mwenyewe toka nimeanza muziki sijawahi hata kutoa nyimbo nikasema Kikwete sijui hivi na hivi. Lazima uheshimu. Uheshimu hawa watu wanateuliwa na Mwenyezi Mungu. Mtu anapogewa majukumu na Mwenyezi Mungu lazima uheshimu. Na Mwenyezi Mungu alipanga, huyu ni Julius atafanya hiki, huyu ni Mwinyi atafanya hiki, huyu ni Mkapa Benjamin atafanya hiki, huyu ni Jakaya atafanya hiki. Sasa hivi ni nani? Ni Johni. Kwa kila mtu kapangiwa kazi yake, na ndio maana hata Yesu alikuwa na mitume 12. Kwa hiyo nyakati za Benjamin usizifananishe na nyakati za Johni. Sio, mnanielewa vizuri hapo? Mnanipata vizuri? Kwa hiyo wasanii, ninachowasihi kwamba acheni ujinga wa kutumika kipuzi. Na ndio maana wasanii wa Tanzania ukiwakuta wasanii hata nyinyi sasa hivi nendeni, utakuta manamba ya wabunge, sijui manamba ya mawaziri, hayaongei nacho kitu chochote zidi ya ujinga tu, naomba unisaidie video, naomba sijui hivi na hivi. Na ndio maana walimpiga chenga hata mzee Jakaya, akawa anajua wasanii wana hela, mpaka majizi akawa anaingia Ikulu.
Mimi naitwa Madebe Lidai au kipenda nite Nabii Mswahili. Nakushauri usiache kusubscribe, kucomment na kulike Top Level TZ ili uweze kupata taarifa tofauti tofauti na mzuri mzuri ambazo zinatokana ndani ya dunia. Umenielewa eh? Nasema kumwaga ndani raha sana. Tatizo lipo kwenye kudeki.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, Nigga everybody. Is Mr. Pimbi right here.
You keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana.